Naam, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo leo nataka tuzungumze ni kuhusiana na show ambayo jana imefanyika katika tamasha ambalo linafahamika kwa jina la Delicious, ili limeandaliwa na DSTV, linaitwa Delicious DSTV Festival, ni kule Johannesburg, South Africa, na kama tulivyokuletea habari siku ya jana kwamba Diamond Platnumz atakuwepo huko kwa ajili ya kuperform nyimbo ya Komasava, kwa sababu Jason Derulo alipata nafasi ya kwenda kuperform huko South Africa. Kwa hiyo obviously akamshtua pia Diamond Platnumz kwa ajili ya kwenda kutoa support, na hicho ndio kitu ambacho kimetokea. E bwana, katika track hiyo ya Komasava bwana, mambo yalikuwa moto kweli kweli, wa Sauzi wanaikubali hii ngoma kupitiliza, na hata leo ukipita huko mitandaoni bwana, utakutana na video pamoja na posti ambazo zinaonyesha jinsi ambavyo Mtanzania Diamond Platnumz alivyoisimamisha South Africa kwa masaa yote ambayo yeye aliyokuwa pale stejini. E bwana, jambo lilikuwa ni zito kweli kweli, lakini pia kitu ambacho tumekuja kukiona bwana ni kwamba yaani kwa jinsi ambavyo vibe alilopanda nalo Diamond Platnumz, hata Jason Derulo mwenyewe alinywea. Yaani hicho ndo kitu ambacho tumekiona, kwa sababu unaelewa kwamba tunajua kwamba Jason Derulo ni moja kati ya wasanii ambao wanajua sana kudance, lakini pia at the same time ni mtu ambaye ni Marekani, kwa hiyo utajua kabisa kwamba ni mjanja na nini, mnyemwezi, anajua vitu vingi, amechangamka, lakini kutokana na vibe ambalo Diamond alilopanda nalo stejini, kama ni mtu ambaye umetazama ile show, basi utaona kabisa kwamba kuna muda Jason mwenyewe ilibidi anywee, ashangae, aone kwamba okay, bwana, kweli vijana wako vizuri. In short ni kwamba crew nzima ya wimbo wa Komasava Remix walikuwepo pale. Diamond alipanda stejini akampa hai Jason Derulo. Baada ya hapo Diamond akaanza kazi bwana, alipiga show wa mashabiki walipiga kelele kupitiliza, lakini pia vile vile at the same time ni kwamba vibe lilizidi kuongezeka baada ya Shley Nkosi kupanda stejini. Bwana huyo Shley ana vibe lake bwana la kipekee, yani alivyopanda naye pia ilikuwa ni moto kweli kweli, kwa sababu amechangamka, na kitu ambacho tulichokuja kukigundua ni kwamba kumbe huyu Shley bwana ni dansa mzuri vile vile, japokuwa hatujawahi kumuona before, lakini kwa jinsi ambavyo alivyopanda on stage bwana, alionyesha kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kudance. Sasa sijui kwamba alikuwa anajua kudance tokea before au ni kitu ambacho amejifunza hivi karibuni, lakini at the end of the day ni kwamba show ilikuwa kali sana. Jason Derulo pia alikuwepo pale, Diamond alikuwepo pale, na ule mshikaji aliimba chorus ya Komasava naye pia alikuwepo pale. Kwa hiyo kitu ambacho kime happen huku Tanzania bwana ni kwamba wadau mbalimbali bwana wamezungumza sana kuhusiana na show hiyo. Page ni nyingi sana zimekuja kuripoti. Kwa kifupi ni kwamba katika vitu ambavyo vina trend sasa hivi bwana ni show ya Diamond Platnumz kule South Africa akiwa yuko na akina Shley pamoja na Jason Derulo katika tamasha hilo. So ni kwamba jambo limekuwa ni la moto kweli kweli, na wadau mbalimbali wamekuja kucomment na kuzungumzia issue hiyo. Hata Mr Pimbi naye pia amekuja ameandika kwamba bwana, jamani, tusemeni ukweli, Komasava ni goma la kidunia, kumpa credit mtu sio dhambi, hili dude limepenya. Huyo ni Mr Pimbi, mtu ambaye tunafahamu kwamba mara nyingi huaga anamkosoa Diamond, lakini pia na yeye naye pia ameunga mkono kuhusiana na ngoma hii ya Komasava ilivyoenda. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile kuna page hapo amekuja ameeleza kwamba bwana, energy ya Shley Nkosi mbele ya Diamond na Jason Derulo ilikuwa ni ya kipekee. Umeona bwana eh? The same thing. Hiki ndio kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza kwamba Shley alivyopanda stejini bwana, mambo yalibadilika kabisa, yani the whole vibe ili change kutokana na kwamba shangwe zilikuwa ni za hali ya juu. Baba Levo na yeye pia amekuja kuzungumza, amesema kwamba kama bado Tanzania haijivunii Diamond kuzaliwa hapa, basi na hama nchi. Naomba kuanzia leo msiniite Mtanzania, mimi ni mkazi wa Dubai na Dubai ndio nyumbani kwangu. Hicho ni kitu ambacho amekizungumza Baba Levo. Umeona bwana, Baba Levo nakwambia kwamba kama watu hawamu appreciate Diamond basi yeye anahama nchi. Umeona, kutokana na kwamba kwa kifupi tu inaonekana wazi kabisa kwamba Diamond anaturepresent vizuri sana kimataifa. Kitu ambacho amekifanya mbele ya wa South Africa, mbele ya Jason Derulo ni heshima kubwa, unaelewa. Na hata Wakenya huko wamekuwa wakiomba kama vipi jamani, huyo Diamond awe mwananchi wa huku nchini kwetu, sisi tuachieni jumla jumla mlima wa Kilimanjaro. Hicho ndio kitu ambacho huku Wakenya wamekizungumza. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Brian Mitindo, huyu ni Mkenya, amesema bwana, sisi Wakenya mtupe Diamond ili sisi tuachie kabisa mlima Kilimanjaro. Wameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amezungumza kwa, yani kwa Kiingereza amesema kwamba we Kenyans give us Diamond Platnumz so that we can leave Mount Kilimanjaro to you completely.
Umeona mambo hayo eh? Kwa hiyo Wakenya nao huko wanamtaka Diamond kama vipi awe raia wa nchini kwao. Umeona, yani kwa jinsi ambavyo jamaa anavyo make waves za kimataifa huko duniani. Umeona eh? Kwa ni jambo ambalo kiukweli ni jambo ambalo limewavutia watu wengi sana, lakini pia huko huko South Africa Diamond Platnumz alikutana na Busta Rhymes, msanii mwingine nguli tu kutoka Marekani alikuwepo pia kule South Africa katika hilo tamasha linaitwa DStv Delicious Festival limefanyika Johannesburg. Kwa hiyo pia vile vile Busta Rhymes alikuwepo pale on stage na yeye pia alikutana na Diamond. Ilikuwa ni moment nzuri sana, wamepiga story na mambo mengine kibao. Lakini ukiachana na hilo, pia Diamond kule South Africa unafahamu kabisa kwamba familia yake inaishi kule. Kwa hiyo moja kwa moja pia ni kwamba watoto wa Diamond Platnumz, Nillan pamoja na Princess Tiffah, walikuwepo pia backstage na wakapata nafasi ya kukutana na msanii maarufu kabisa wa TikTok huko Jason Derulo kutoka Marekani. Kwa hiyo pia ilikuwa ni moment nzuri sana kitu ambacho tulikiona siku hiyo ya jana. Umeona bwana. Kwa hiyo in short ni kwamba bwana, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, na of course, yani kwa jinsi ambavyo ukitazama tu ile show kwa haraka haraka huwezi ukauliza kwamba ule wimbo ni wa nani, kwa sababu kitu ambacho Watanzania wengi sana walikuwa wanalalamika na kuzungumza chini chini ni issue ya kwamba wadau walikuwa wanasema kwamba bwana Derulo kama vile ana own huu wimbo kwa namna moja au nyingine, lakini kwa jinsi ukitazama tu show ya jana haina haja ya kuuliza maswali mengi, lakini kitu kilikuwa kinaonekana kabisa wazi kwamba Diamond kweli ame own ile track kwa sababu ni wimbo wake na ameonyesha kabisa kwamba wimbo ni wa kwake, na jinsi ambavyo alivyoperform na kutawala jukwaa siku ya jana imeonyesha kabisa kwamba wimbo ni wa kwake. Kwa hiyo kugairisha show ya Mtwara Diamond hajapoteza. Umeona bwana eh? Kwa sababu amegain notoriety, yani watu wamenotice kwamba Platnumz ni nani na ana balaa gani katika industry ya mziki wa hapa Afrika. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho ameki reveal siku ya jana kwenye show ambayo imefanyika kule South Africa, Johannesburg. So page ambazo zimeripoti na kumpa pongezi Diamond kiukweli ni nyingi. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana, tusipompa heshima yake South Africa kwa kweli watampa. Umeona eh? Kuna mtu amesema hivyo kwamba mwamba Diamond Platnumz ametuheshimisha sana huko nchi za watu. Kwa mara ya kwanza amepanda kwenye jukwaa moja South Africa pamoja na kutumbuiza pamoja na wimbo wa Komasava aliyowashirikisha Jason Derulo, Shley Nkosi pamoja na Harrison Harrison. Umeona bwana, kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho wadau huko wameamua kudondosha respect nyingi sana kwa Diamond Platnumz kwa kitu ambacho amekifanya huko South Africa. Bwana, kwa matukio ambayo unayaona hapo kwa mujibu yalivyotokea huko South, weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.